Sababu khutba hii imekusanya mambo makubwa kabisa ya msingi, ayati zilizomo ndani yake na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamekusanya hikam na hukumu nyingi za kisheria na miongozo, lakini ukizitazama aya zote zimebeba juu ya amri ya taqwallahi azza wa jalla, kumcha na kumwogopa Allah, ikiwa khitabu inaelekezwa kwa waumini, yani tamko maalum kwa ajili ya waumini, lakini pia tamko kwa watu wote, ikiitwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ni kwamba mambo kama haya ya ndoa, kama hakutakuwa na takwa Allah na hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi uharibifu wake ni mkubwa sana. Kwa kalima ya Allah jalla wa ala, unapewa mke, watuhallu biha alfuruj, tupu zinakuwa halali kwa maneno tu haya ambayo yatapitishwa hapa. Kwa hiyo tukiwa sisi ni mashahidi kwa idhini ya mawalii na ridha au kuridhia wenye kuoa na wenye kuolewa, lakini kikubwa zaidi ni takwa Allah azza wa jalla. Na katika mambo ambayo yanazalikana na takwa Allah azza wa jalla ni husnul muashara maa al-ahl, watu kutangamana na kuishi vizuri na ahli zao, jambo ambalo limekuwa katika wakati wa leo ni msiba mkubwa. Limekosekana jambo hili kwa watu wengi na ni mtihani. Kwa kuna madhila mengi, bali talaka zimekuwa ni nyingi, bali hofu juu ya ndoa imekuwa ni kubwa, wanawake au mawalii wakiogopa kuwaozesha banati zao, kwa sababu watu wengi katika wenye kuoa wamekuwa ni wajeuri, hawana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa mnyenyekevu wakati siku ameleta posa, siku atakuja kuoa, utaona heshima zote kwa baba mkwe na kwa mama mkwe, lakini akishaoa basi akishazoea jeuri inakuja juu, hamsikilizi yoyote, si yule aliyemtuma kwenda kumposea, wala huyo ambaye amekwenda kwake kuposa, heshima haipo, wala huyo shekhe aliyeozesha hatasikilizwa. Imekosekana maadili. Sasa sisi Waislamu tuna miongozo, tunapoifuata miongozo hii tunapata khairi na baraka katika ndoa zetu. Wanadamu kukosea ni jambo la kawaida, lipo, lakini hatutakiwi kufanya baghi, hatutakiwi sisi kuvuka mpaka na kuivuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jeuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza akituambia katika Qur'an al-Karim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Natangamaneni na wao hao wanawake kwa vile inavyofahamika kuwa ni maarufu, ni katika wema, tangamaneni nao kwa wema. Na mkiwachukia wao, kama ikitokea kuna jambo ambalo si zuri katika tabia zake na mwenendo wake, wewe haukuridhishi, mwanamke ni mjeuri, ana vijineno neno hivi, mwanamke wa kususa, au ana tabia ya uchafu, au ana tabia kadha katika mambo yake yeye binafsi aliyokuwa nayo, na pengine ni tatizo sugu, umejaribu kulirekebisha kwake, halirekebishiki. Hii inaweza kutokea kama vile ambavyo wewe una kijitabia chako sugu, hurekebishiki. Mwanamke kila siku akupigia kelele kwenye hilo, lakini wewe urekebishiki, akuvumilia, basi nawe mvumilie katika hilo, kwa sababu huenda mkachukia kitu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea kheri ndani yake kubwa kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah akakujalia watoto, akakufungulia riziki, akakupa utulivu, akakupa mawadda na rahma kutoka kwa huyo mke ambaye wewe una kijikitu fulani hivi ambacho kwake hukifurahii. Kwa hiyo maadamu kuna ule ubinadamu upo na mambo hayajapitiliza kuharibika, asabri katika hili ni jambo kubwa kabisa, na ndio wanaume. Kinyume cha hivyo ni kutafuta uharibifu, kwa sababu hakuna mkamilifu kama vile ambavyo wewe si mkamilifu. Wavumiliwa tu na hiyo jeuri yako, wavumiliwa tu na ubakhili wako, ufyosi ulionao, tabia mbaya, lakini wavumiliwa. Sasa wewe wavumilie wenzako vile vile. Kwa mimi sitaki kurefusha maneno, lakini nitakusema kwamba watu kutangamana na wake zao kwa wema ndio wanaume wa kisawasawa, ndio rujula, na hivyo ndivyo inavyotakiwa watu wawe.
Waongezeni wake zenu katika njia sawa sawa. Mahali panapovunjwa sasa haki za Allah, mwanamume atakiwa ndio mkali sasa. Mwanamke hataki kuswali, mwanamke hataki kujistiri kisawasawa, mwanamke anakwenda katika shirki, hakuna kuvumilia hapo. Lakini jambo la ajabu, kuna watu wamekuwa maduyuthi wanayavumilia mpaka mambo hayo, kwamba sasa mke wangu, lakini mambo mengine hawezi kuyavumilia. Hayo ni katika mambo ambayo hayatakiwi kuvumiliwa hata kidogo. Mwanamke anakwenda katika shirki billah, mwanamke tarikatu sala, hakuna uvumilivu katika mambo hayo. Mwanamke hataki kujistiri, hayuko katika njia sawa sawa katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hakuna uvumilivu. Kama ni vikao vifanyike hata 10,000, hata usiku wa manane, lakini hakuna kuvumilia katika mambo kama haya. Yale mambo binafsi, tabia yako na tabia yake, vumilianeni, mzae watoto, mlee watoto katika kheri na katika misingi ya sawa sawa. Kwa hiyo mpaka hapa nitatoa fursa hii kwa wali awaozeshe banati zake kwa vijana wetu hapa, na Allah jalla wa ala atie baraka ndani yake. Na bila shaka wali amejiandaa vizuri katika kufikisha ujumbe. Nadhani atakuwa anajua kwa kuwa hudhuria sana kwenye darsa, atakuwa elewa aozeshe vipi. Hautaharibu, sio? Ataelekeza tena bwana. Hudhurieni darasani jamani, muozeshe banati zenu bila maelekezo.